Sawa. Kenya sorry, Kenya kuna mwanadada anaitwa Nyota Ndogo, ni msanii lakini hiyo story imetrend sana. Ameiongelea sana kuhusiana na ngoma ya Mbosso Power, akisema kuwa akimshirikisha Papa Jones KHALIGRAPH, so unamjua Papa Jones KHALIGRAPH, ati hiyo ngoma inaweza kuwa sawa. Wewe kwa maoni yako, Mbosso yeye anaimba, Papa Jones yeye ana rap, na ngoma hiyo ya Power ni ya mapenzi. Kwako nani kiingiana vizuri?
Hiyo ngoma haiwezi ingiana. Ni maneno tu ya watu, huenda labda ni kiki tu anayotafuta kuweza kumlinganisha Mbosso na Papa Jones. Kwa sababu ngoma hiyo ukiangalia ni ngoma ya utaratibu, yani kimahaba tu, kimapenzi. Lakini sasa wanapokuiweka kwa namna ambayo inaweza ikawa katika sehemu ambayo ni ya kurap, waweze kuunganisha na rap iweze kuwa ngoma nzuri, haitawezekana kwa kweli, hilo siwezi nikalisupport.
Na mbona kuna wengine wanamsupport kauli yake ya huyo mwanadada Nyota Ndogo kwamba Papa Jones akishirikishwa na Mbosso, kwa hiyo ngoma yake ya Power, huyo anarimba mwingine ana rap, hiyo ngoma inaweza kwenda vizuri na Mbosso anaweza pata show mingi Kenya kuliko hizo nchi zingine za West Africa ambazo zinaongea Kifaransa.
Labda wanataka kumshirikisha kwa ajili ya kumpigisha kiki na msanii huyo, lakini sio kwamba hao watu wanaendana, ndio kwa sababu katika nyimbo za Mbosso hakuna nyimbo ambazo zimewahi kuja kama rap na hakuna rap imewahi kuendana na nyimbo ya Bongo Flava kama msanii Mbosso anazoziimba, ndio hilo siwezi nikakubaliana nalo. Alafu msanii huyu ambaye wanamtaja kwamba anaweza akapata Collabo ni msanii ambaye bado hajajulikana, hatumfahamu kama msanii bado kidogo tu bado, ndio yeah.
Lakini huyo Nyota Ndogo anasema Papa Jones ako na mke na watoto. Alitumia maneno gani ya kumshawishi mke wake? It means alitumia maneno ya mapenzi kumshawishi mke wake, yani akiwa ni mrembo akamuoa akakuwa bibi yake na wakazaa watoto. Ati anaweza shindwaje Papa Jones kurap kwa hiyo ngoma ya remix ya Mbosso ya Power?
Watu huwa wanaongea na watu wanaongea wanayoyafikiria wao, lakini sio kwa kufuatilia kazi za watu ndo waweze kuangalia jinsi gani kazi inafaa kwenda. Yeah. Kwa maoni yangu naweza nikasema kwamba kazi hiyo hatuwezi tukaisupport, na siwezi nikasema kwamba inaweza ikawa ni kazi nzuri kuweza kuunganisha Papa Jones na msanii Mbosso Khan toka nchini Tanzania. Yeah.
Kwa hivyo hiyo haitowezekana.
Hiyo haitowezekana, ndio.
Lakini watu wengine wanasema kwani lazima wapige remix ya Power, si basi wapige ngoma ingine? Wako wanasema nini?
Hiyo itawezekana kuweza kupiga ngoma kama vile tunakumbuka kuna ngoma ambayo ilitoka ya msanii ambaye ni Mtanzania anajulikana kuwa
Ngoma gani?
Kuna ngoma ambayo ilitoka ya Mbosso na huyu msanii ambaye ni
Bahati.
No, no, no. Kuna msanii ambaye anaitwa Darasa toka nchini Tanzania.
Mbosso, Mbosso Khan.
Darasa pia ni wa kurap. Darasa kuna ngoma ambayo ndio mimi
Ah, ile ngoma ya ngoma Darasa na Mbosso Khan.
Ya hiyo ngoma ilikuja ikiwa kali sana na ilikuwa Mbosso ameweka mashairi yake mle ndani.
Naona watu wengi walifanya challenge ya Mbosso.
Ya sana sana, ngoma hiyo naipenda sana. So tunaweza tukawashauri pia kuweza kufanya kazi kama hiyo, kuweza kupanga ngoma yao na wajue vile wataiunganisha. Mbosso anaweza kila kazi, tunamwamini kama msanii, yeah. So wanaweza wakafanya kazi nzuri, lakini sio kuchukua ngoma ambayo ishachezwa ishapangwa eti inaweza ikaendana na rap. Ngoma hiyo siwezi nikakubaliana nayo, siwezi nikawasupport katika hiyo, hiyo haitowezekana.
Kwa hivyo iwezekani.